Yeah, hii ni Kiswahili kama ilivyo ada, tunatokea Arusha mjini, makao makuu ya hip hop. E bana, siku ya leo niko zangu, tupo pande za Tengeru na tumefika nyumbani kabisa kwa mama mzazi wa producer anayejulikana kama eyymeiza. Ni producer fulani ambaye kama unafuatilia game la Arusha utakuwa unamfahamu. Amekuwa na ubunifu sana kwenye kazi zake, lakini kilichotuleta hapa leo, eyymeiza alipata changamoto kidogo, akapelekwa ndani, tunaongelea rumande, na akaweza kuhukumiwa miezi 12. Lakini katika kuongea na mama akasema kuna uwezekano wa kufuta hiyo kesi na eyymeiza kuweza kurudi uraiani. Tumekuja kuyajenga na mama kuhusiana na kujua swala la gharama pia na mipango ingine. Tuko na mama atatueleza kisa na mkasa, lakini pia kitu gani kinahitajika kufanyika ili tuweze kumrudisha ndugu yetu uraiani, kwa sababu familia yetu ni kubwa, tuna nguvu, tuna uwezo. Bila shaka unalijua hili. Mama, heshima yako. Mama, shamo.
Marahaba baba.
Pole na majukumu.
Asante babangu.
We ni mama mzazi wa eyymeiza.
Ndio.
Hivi jina lake kabisa ni nani?
Alfin Israel Sekwao.
Okay, lakini sisi tunamjua kama eyymeiza. Mama, eyymeiza alikutwa na tukio gani? Maana tumesikia yuko jela na amehukumiwa miezi 12.
Eyymeiza alipata tatizo la alivunja sijui dirisha la mtu kwenye ugomvi.
Ndio. Okay.
Baadaye yule mama akamkamata akampeleka polisi, na mtu mwingine mzee mmoja sijui alisema ametukanwa, lakini hiyo ni vitu vya kifamilia, chuki za familia tu naona.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo baadaye walipelekwa mahakamani, alipelekwa rumande, kutoka rumande akapelekwa mahakamani na kuhukumiwa siku hiyo hiyo, wakidai kwamba Eyymeiza amekubali kosa mwenyewe, kwa hiyo akahukumiwa.
Hizi tuhuma zina ukweli ndani yake?
Hizo za kukamatwa ni kweli alivunja, anaambiwa amevunja dirisha la, alivunja kioo cha dirisha, na huyo mwingine anasema alimtukana na kumtishia.
Okay. Ndio.
Sasa sijui kama kuna ukweli gani, kwa sababu hakuna kesi haikuongelewa. Walisema kwamba Eyymeiza amekubali mwenyewe, kwa hiyo akaamua akapelekwa moja kwa moja kufungwa.
Katika kwenda kumsalimia kule magereza, hujapata muda wa kuongea naye hata kidogo?
Nimeongea naye,
Yeye anasemaje?
anasema mama, nisaidie tu nitoke huku kwa sababu huku hakufai. Yaani hata sielewi nimekujaje huku. Kwa hiyo hata na mimi sijaelewa.
Aha, katika kufuatilia kwako kulingana na maombi yake anasema mama nisaidie nitoke huku. Kitu gani kinahitajika ili aweze kutoka katika kufuatilia kwako?
Sasa hivi ni hela ndio zinahitajika.
Mama usilie, usilie mama. Usilie mama. Mama usilie, pole mama. Mama, sisi tumekuja hapa ni ndugu zake kabisa, ndugu zake wa damu, na tutalishughulikia, usilie.
Haya.
Usilie mama. Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kushirikiana na wewe na nikwambie tu kijana wetu lazima atatoka. Usilie mama.
Haya. Ni hela inahitajika kama 400,000.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, kama unavyoona huyu ni mama mzazi wa producer eyymeiza. Tukio lililomkuta kijana yake linamtoa machozi, lakini tunamwambia tu mama, sisi Kiswahili TV pamoja na wewe tuna uwezo wa kumfuta mama machozi, hakika kubwa. Mpaka sasa hivi mama ananiambia kuwa zinahitajika shilingi 400,000 kuweza kufuta hiyo kesi pamoja na kijana wetu aweze kurudi uraiani. Mama, umekumbuka kitu gani mpaka machozi yanakutoka?
Nakumbuka tu yani hii ni chuki tu ya familia. Kwa hiyo ndo maana nalia. Mtoto wangu anamtesa tu ni chuki, sio kwamba mtoto wangu ni mbaya kihivyo, ni kwamba tu ni chuki ya kifamilia.
Pole mama. Sasa mama, katika 400,000 hizo hamjafanya hamna hatua yoyote mliopiga?
Mimi mwenyewe namshughulikia mimi mwenyewe, hakuna anayenisaidia zaidi yangu, ni mimi tu nahangaika mwenyewe. Kwa hiyo nimehangaika hapa, nimepata shilingi laki.
Katika kuhangaika kwako mama sokoni kule umepata kiasi gani cha fedha?
Sasa hivi nina keshi 150,000.
Una keshi 150,000 na zinahitajika 400,000.
Ndio.
Sasa ngoja mimi na wadau wetu wanafamilia tunafanya mchakato. Wiki ijayo kijana wetu anatoka.
Ndio baba.
Wiki ijayo kijana wetu anatoka.
Nitashukuru.
Pole sana mama.
Asante.
Sasa mama, Neno lako la mwisho kabisa, kwa sababu EA Meiza na watu ambao wako nyuma yake, marafiki zake, lakini pia wengine wametutuma, kafuatilieni mjue kuna changamoto gani.
Changamoto
Unawaambia nini?
nawaambia mimi tu wanisaidie. Mimi ndio mama yake Eyymeiza, sina mtu mwingine ambaye ananisaidia zaidi yao.
Okay.
Ni mimi peke yangu, unaponiona nihangaika mwenyewe tu.
Okay. Ndio.
Pigia babake, babake naye ananipiga chenga.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Kwa hiyo hata hizo hela ni mimi mwenyewe natafuta.
Hamna shida mama. Sasa ndugu zangu, rafiki zangu, wasanii wenzangu wa Arusha, wanaharakati wenzangu ambao tuko kwenye magrupu mbalimbali. Bila shaka mmesikia maneno ya mama. Mama ni mama mzazi wa producer EYymeiza, na yeye amepambana mpaka sasa hivi amekusanya kiasi cha shilingi 150,000 ili kuweza kumtoa EYymeiza kwenda kufuta ile kesi yake. Lakini mama anakuambia kuwa pale ili kuweza kufuta ile kesi ambayo EYymeiza amehukumiwa miezi 12 ni shilingi 400,000, lakini mama amekusanya 150,000. Hapo imepelea shilingi 250,000. Ni mimi na wewe tumsapoti mwenzenu, tutatue matatizo yetu wenyewe. Una 5,000 kwenye simu yako, una 2,000 kwenye simu yako, una 10,000, una 20,000, namba inapita hapo, eka mchango. Kwa hiyo sasa, bila shaka tunataka hili jambo tulishughulikie ndani ya siku tatu. Tucheze nalo Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, mpaka tukichelewa sana Jumatatu ameshatoka na tumeshashughulikia kila kitu. Mama, nikupe mkono nikuambie hili swala tunalishughulikia, usijali.
Asante. Asanteni jamani.
Sisi tumetokea Arusha mjini kule, tumekuja kwa sababu huyu ni mwanafamilia, na usije kukazani huyu kijana vitu anavyovifanya, sio kwamba ana watu ambao yupo nao. Tupo nyuma yake, ni kijana wetu na tunatambua kazi yake.
Ndio.
Kwa hiyo mama, si tukutoe hofu, tuko pamoja, na Jumatatu kijana wetu anatoka. Hiyo 150,000 hifadhi vizuri, hiyo 250,000 tunakuja nayo.
Asante jamani.
Tuko pamoja.
Asante sana.
Haya mama.
Asante.